Kuna siku niliwahi kuzungumza kwamba unapofanya matangazo yako kwenye Facebook pamoja na Instagram hutakiwi kutumia product zaidi ya mbili. Yaani hutakiwi kuweka product kuanzia mbili kwenye tangazo moja. Naomba nikufafanulie vizuri kama hukunielewa vizuri. Iko hivi, ukirun tangazo lako Instagram na Facebook, wanachokifanya ni kuanza kuwatafuta wale watu ambao wako interested na kitu ambacho nakitangaza. Sasa in case kama umeweka product kuanzia mbili, ina maana kwamba let's say labda mimi nimeweka nguo, nimeweka na simu. Kinachotokea ni kwamba wataanza kutafuta wale watu ambao wako interested na hiyo simu, lakini watatafuta pia watu ambao wanaonekana wanaweza kuwa interested na nguo. Sasa kitakachotokea hapa ni kwamba badala ya ile nguvu ambayo ongeza kufocus labda kutafuta na wale wateja peke yake wa simu, ndio hiyo nguvu ambayo wanaigawa kutafuta watu wa nguo na watu gani. Kwa unajikuta almost ile budget ambayo unaitumia kwenye matangazo yako ina spread sana kiasi ambacho haiwezi kafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo unatakiwa kuweka product moja and then acha tangazo liondoke, kwa sababu ukiweka product moja unakuwa unarahisisha hata Facebook na Instagram waweze kutumia nguvu yao kubwa, kutumia bajeti yako kutafuta mteja wa aina moja. So by the way, kama unataka kujiunga na programu zangu za kujifunza jinsi ya kufanya matangazo kwa kutumia Facebook Ads Manager, niandikie DM hapo nataka, ambaye nitakupa utaratibu.